Kwanza tunamshukuru Mungu kwa maandalizi tuliyopata mpaka siku ya leo. Kiakili tupo timamu, kimwili pia tuko timamu. Mazoezi yanaendelea vizuri, tuko kwenye morali nzuri na matarajio mazuri ya kuweza kufanya vizuri. Kikubwa tunajua mchezo hautakuwa rahisi, tunaenda kukutana na timu ambayo nzuri, lakini tunatakiwa tutumie nafasi hii kwa sababu tupo nyumbani ili tuweze kupata matokeo mazuri, ili tuweze kujiwekea nafasi nzuri kwa mchezo unaokuja ili tuweze kufuzu. Lakini kikubwa tunajua kuwa wapinzani na wao watakuwa wametusoma na sisi tumewasoma, ingawa tupo nchi tofauti, lakini tunaamini tutaenda kwa upinzani na tutaweza kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa hizo nafasi zilizopatikana, waweze kuja kutupa support yao kama kila siku wanapofanya, na watuombee tu kwa Mungu. Sisi tutapambana kwa ajili ya timu yetu, tuna imani tutaweza kufanya vizuri, tuweze kupata matokeo mazuri kwa mchezo wa kwanza.
Maswali? Karibu.
Bocco, mnarudi kwenye mchezo mwingine wa kimataifa baada ya
Tulipoteza mchezo wetu wa mwisho katika michezo ya kimataifa na tuweza kutoka katika yale mashindano yaliyopita. Sasa tuko katika mashindano haya, kuwa tunachukulia ule mchezo kama kwanza somo kwetu, kuwa tuliteleza, kuna makosa tuliweza kuyafanya, ndio maana tuliweza kupoteza ule mchezo. Kwa hiyo kikubwa tunaenda kurekebisha makosa yetu, tusirudie yale makosa tuliyofanya ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo tunaamini kupitia mazoezi yetu, jinsi tulivyojipanga na tupo nyumbani, tunaamini tutapata matokeo mazuri na tuweze kurudia tena makosa kama yale tuliyofanya. Mungu atatusaidia, tutaweza kufanya vizuri.